Tumewasha.
Of course katika zile challenges ambazo nimesema kuna vitu vidogo vidogo kwenye swali la kwanza kabisa kuhusiana ninauona wapi mziki. Yani vitu vidogo vidogo kama hivi ndio vinaweza vikauzubaisha mziki au ukaukwamisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu wanasahau wanatakiwa wafanye nini. Issue ni kusupport, sio kuchallenge in negative way. Na yani unaamua tu labda mtu unadisi nini, alafu baadaye kwa sababu unaweza unadisi alafu baadaye unaumbuka, kitu kinakuwa sivyo, alafu ukishaumbuka yani unajua inaanza kutokea tafsiri, inatokea vitu viko too personal yani hadi mtu anashangaa hivi how comes. Umeona bwana, unaamua kuicriticize ngoma afu jibu linakuwa tofauti, kwa sababu ngoma huwa inaishi taratibu, inasafiri inasafiri, baadaye inakuja kuwa hatari, yani mega hit. Sasa baadaye yani kwa tafsiri ya haraka unaanza kuonekana kwamba ni personal interest. Kwa hiyo hivyo ndio vinaweza vikasababisha game iwe kama ina changamoto ambazo tunaweza tukashindwa, tutasikia aibu pia hata kwa wageni wakigundua watu kama watu wa nchi za nje ambao na wenyewe wanafanya mziki kama hata wenzetu wa Kongo hapa ambao wako hapa Tanzania wanashangaa, unajua Kongo wanasapotiana sana. Kwa mfano kama kwenye issue ya style, ukisema kwamba bwana sasa hivi tunatoa ndombolo ya solo, watu wanakaa they support ndombolo ya solo, kila mtu ataweza kuweka hiyo kibwagizo hicho. That's the support. So huku tunawafundisha kitu tofauti, yani tumekuwa ma selfish sana. So kitu kizuri, na hata katika ngoma hizi mimi zinavotoka nimepata changamoto kwa sababu ya ngoma hizi za labda za tuseme za Kiba, ni kwa sababu zina masuala ya team team, lakini nafanya hits nyingi tu sijakutana na haya mambo, yani umefanya wakina Jide, umeona wakina Baisa, yani smoothly ngoma zinakwenda, lakini hizi kutokana na haya makundi na tuyache kama yalivyo, I don't know why, lakini ndio haya ndio yanaleta hizo changamoto. Na nimeshazoea kwa sababu kitu cha kwanza tunachokianza ni I trust kile nilichokifanya. Umeona, kwa hiyo nimeamini nimefanya kazi nzuri, whether umependa hujapenda, mimi nimefanya, kwa sababu unajua unaanza kwanza kufeel mwenyewe, then tunakuja kumpa mwingine, kwa sababu hata kama mwenyewe ningekuwa nimefanya kinyonge, najisikia kama nimetengeneza wimbo mbaya kama mtu anavyo criticize, basi inawezekana kweli ukawa mbaya, lakini nimefanya kitu kizuri, I'm happy. Yani najua nimetumia jasho, nimetumia akili, yani very professional. Unaweza ukaangalia kila kitu, yani kwa ukikaa na mtu ambaye ni musician anaweza akajua huyu kitu amefanya hivi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye au mashabiki au ni zile fitina tu zinaweza zikatokea katika namna hiyo, huwa haziniogopeshi, na kwa sababu ngoma zenyewe zina prove wrong. Kwa mfano kama Seduzi ka prove wrong, kwa hiyo hata Mvumo Radi ina prove wrong tena, sababu mpaka sasa hivi napokea tu calls ambazo zinazungumzia creativity ya ngoma, zinazungumzia arrangement, namna watu wamepanga sound, namna watu wamepiga chombo hichi, kwa nini kikatoka hichi kikaja hichi, na nakaa na watu ambao they are professional kwenye muziki. Kwa mfano watu kama wa bendi, na ndio watu ambao wanajifunza sana kutoka kwao.
Tumewasha.